Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Mwayombo, na hapa tunakwenda kupitishana kwenye masakata mbalimbali. Yuko Elie Mpanzu na sakata lake dhidi ya Simba pamoja na Young Africans. Wako wachezaji wengine wengi ambao wamesajiliwa kunako viunga vya Simba, lakini bado hujasikia madini yao kutoka kwa mwamba Mwayombo. Bana kaka, uko poa?
Yeah, mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko fresh, kwema.
Mbona umekuja kinyonge sana leo?
Bana, nimekusubiria hapa hadi nimechoka yani.
Naomba unisamehe, kulikuwa kuna changamoto tu kidogo.
Unajua mtu mudi nimekuja nayo, brother vipi? Nimekaa naona jamaa tokei.
Naomba unisamehe kwanza nashukuru pia kwa kunisubiri kwa muda mrefu bwana. So unajua Galaxi Media ni nyumbani.
Familia.
Familia. Yeah.
Bana poa bro, tuanzie hapa. Sakata la Elie Mpanzu. Tumeona juzi kati Elie Mpanzu alikuwa akihusishwa na Young Africans, wakina Ally Kamwe akiposti, wengine wakisema labda engineer tayari ameanza kuchokonoa kwa kutaka kumchukua Elie Mpanzu aje atie nguvu. Nikasema ngoja nimtafute ndugu yangu Mwayombo kuja kufahamu kile ambacho kinaendelea kwake yeye, amezipata wapi bwana, maana Mpanzu kufika Tanzania yenyewe mara ya kwanza nilisikia kutoka kwako, mara wewe unamuona yuko Simba. Hili sakata lipoje kaka?
Au unajua hili ni sakata baya kwenye taswira ya Simba, ya klabu ya Simba. Unajua issue ya Elie Mpanzu mpaka imefika hapa imesababishwa na viongozi wa Simba kwa 500% naweza nikasema.
Ndio.
Wamekuwa wazembe. Simba ilibidi wawape Ajuvenke kama milioni 190 hivi za usajili wa Elie Mpanzu baada ya kusaini mkataba wa kuichezea Simba. Lakini Simba waliingia mitini, walitoa dola 30,000 tu. Baada ya hapo dola 70,000 wakaamua kuingia mitini, wakawa hawaonyeshi ushirikiano wowote. Na ndio imesababisha sakata limefika hapa. Kwa hiyo wanaomiliki Mpanzu ama wanaomsimamia Mpanzu Ajuvenke wakamwambia, sikiliza, kambini tarehe 25 urudi. Kwa ninavyozungumza na wewe jamaa wamemzuia, wakasema yani kama Mpanzu atarudi leo Tanzania ama atarudi leo hii, ni lazima Simba wawe wameshaingiza pesa zao zinasoma.
La sivyo
Simba wanasema tayari wameshaingiza pesa zao. Sasa unajua pesa ikitumwa kutoka labda Tanzania kwenda nje ya nchi inachelewa kidogo.
kwenda nje ya nchi.
Wao wanasema tayari wameshaingiza mzigo, ila wale wanasema Mpanzu haondoki hadi tuone pesa imeingia. Yes. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmetupiga chenga sana. Yaani ilikuwa hivi. Ile wakati Simba wanatafuta ITC ya Mpanzu, jamaa walisema tupeni mzigo wetu wote, wakasema tunawapatia 30 hii hapa. Baada ya hapo mkishatuma ITC tunawamalizia iliyobakia.
Tunamalizia lobakia.
Baada ya Simba kupewa ITC, viongozi wa Simba wakipigiwa simu hawashiki. Watu wote wa Simba walikuwa wakitafutwa.
Hawatoi response nzuri.
Yes, wameingia mitini moja kwa moja. Umeona? Wale jamaa kipindi cha finali uliona walikuja hapa. Walikuwa wanadai hela zao, walikuwa wanafuata pesa zao. Yaani licha kuja kuangalia finali, lakini pia walikuwa wanataka kuja kujua maana issue yetu ya pesa yetu vipi? Wakakaa kimya. Umeona tangu dirisha dogo wale jamaa wameamua kukaa kimya. Baadaye sasa ndio wameamua kutoa siri hii hapa. Na mimi sakata nilikuwa nalijua muda mrefu sana, nilikaa kimya. Yes, lakini ikafika baadaye nikaanza baada ya kuona hizi tetesi watu Yanga wanasema hivi na hivi, nikasema bana, watu wa Simba wajue kwamba sababu kuu ya utata huu uliotokea ni viongozi wa Simba kutokulipa pesa mapema kwenye klabu ya Juventus na kutokutimiza ahadi pia ya kumpa gari Elie Mpanzu.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa kipengele cha gari pia.
Yes, walimwahidi wanampa gari. Sasa wale jamaa wakamwambia, sikiliza, urudi. Urudi, yani mzigo usome na watu waseme watakupa gari. Yes. Na ndio maana jamaa wakaamua kukaza. Na ndio maana Yanga walikuwa wanapata nguvu ama mpaka saizi wanapata nguvu ya kusema wanaweza kumpata Mpanzu kwa sababu wanajua hii issue.
Walishaipata issue kwamba Elie Mpanzu na Simba kuna hiki kinaendelea.
Kwani Simba na Yanga kuna siri? Na washafunga safari hadi washaenda kwa watu wanaomsimamia Mpanzu. Washafanya nao mazungumzo, bwana sikilizeni, si mtoto tunamtaka aje acheze kwetu. Yes, tupo tayari.
Kulipa hizo mnazotaka nyinyi.
Mshahara mkubwa sana wamemwahidi. Ukija tena nitakwambia mshahara mkubwa sana. Vipengele kibao kwenye ule mkataba. Umeona wamemwahidi. Yaani kwa mtu mwingine mwenye tamaa, mapema sana angeshaandika barua ya kuvunja mkataba Simba. Kwa mtu mwingine mwenye tamaa.
Anasema mimi nachukua ile.
Lakini sasa Mpanzu kutaka kujua anaipenda Simba, watu wengi hawajui. Mpanzu wakati anatoka kule Ubelgiji, kuna jamaa anaitwa Oden ambaye alikuwa anampeleka Genki kule. Alishafanya mazungumzo na viongozi wa Yanga na tajiri wa Yanga. Wakashakubaliana kwamba bwana, sisi mchezaji aje Yanga. Kila kitu na mzigo, na hadi Ajivenke wenyewe waliambiwa tutakuwa tunawadhamini nyinyi. Huwezi amini. Mpanzu alikataa, akasema mimi nataka kwenda Simba kwa sababu Simba ameonyesha kunikubali sana. Ni sawa na Rodrigo Kos ambaye ni Mchezaji wa Benin ambaye anahusishwa kuja Simba, Simba anafanya naye mazungumzo wakati huu. Huyu jamaa niliongea naye juzi hapa, amepagawa, yani ameona hajaja Tanzania, hajakubali bado kusema atakuja kucheza Simba, lakini DM yake imejaa meseji kama zote, mashabiki wanampongeza ama mashabiki wengi wanamwambia welcome Tanzania, karibu Tanzania, welcome Tanzania. Hicho kitu kinampagawisha. Kwa hata Mpanzu ilikuwa hivyo. Kwa Mpanzu ishu yake na Simba imetengenezwa na viongozi wa Simba wenyewe kuto kutimiza matakwa ya kimkataba, hasa kuto kuilipa Haji Venke ile milioni 100 yao 90, kani kama dola 70,000 na zaidi, kama milioni 190 na point hivi. Na ugomvi ndio umeanzia hapo hadi issue unaiona imefika hapa. Yes. Kwa hiyo ni mambo ya uzembe ya kwenye safu ya uongozi wa Simba yamesababisha Mpanzu asije. Mpanzu ulibidi leo aje.
Lakini ukitizama kwa asilimia zilizopo kumbakisha ni asilimia nyingi kuliko kuondoka kwake.
Yes. Yeah, wana asilimia nyingi. Mpanzu atabaki Simba na uhakika huo. Ila kikubwa waingize tu mzigo wa watu.
Pesa ya watu inadaiwa.
Jamaa wamebeba na nyingi, zaidi mzigo, mkishaingiza mzigo tu basi sisi tunamwacha kijana aje Tanzania.
Bana, ukiachana na hilo, Simba Sports Club leo hii pia zimezuka tetesi. Nimeona kwa watu pia ambao wanahusika na kufanya hivyo. Wewe mwenyewe nilikuona pia ukiposti kuhusiana na Rushine De Reuck, mchezaji kutokea kule Mamelodi Sundowns. Ni fullback ama ni center back?
Anacheza nafasi, anacheza center back, anacheza kiungo wa ulinzi, anacheza full back wa kulia.
Niliona kwa watu wakisema kwamba wamemchukua huyu kutokana na labda dili la yule jamaa anaitwa nani Diao, jina ni nani Diao inaanzia hapa, pia walikuwa wanamhitaji. Lake limekufa akamchukua huyu. Kwanza na hii yenyewe ni mali ama ndio yale tutafanyaje?
Huyu na yule wanacheza nafasi tofauti. Huyu ni mlinzi wa kati, huyu ni mlinzi wa kati. Na mimi nimemfahamu muda mrefu sana, msimu 2017 18. Unajua mimi nimeanza kuangalia Premier League ama PSL muda mrefu sana.
PSL ya South Africa.
Yes, nyumbani pale kipindi hicho SBS wanaonyesha. Huyu jamaa nilianza kumuona akiwa kijana mdogo sana. Yes, 2017 18 ndio msimu wake wa kwanza kwenye ligi. Alipewa nafasi ya kucheza katika mechi ambayo mlinzi wakati aliumia. Baada ya yule mlinzi kuumia, alipopewa nafasi ya kucheza yeye alionyesha uwezo mkubwa sana. Yule mlinzi wakati akurudi tena kwenye kikosi cha kwanza. Kwa jamaa akaenda kubonda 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 hadi miaka 2020 21 Mamelodi wakamchukua.
Jamaa akachukua nafasi.
Yes. Alipotua Mamelodi msimu wake wa kwanza, nakumbuka alicheza mechi 26 katika mashindano yote, zikiwemo Champions League, mechi za ligi. Msimu wake wa pili uliofuatia pia Mwamba akacheza kama mechi 28 hivi. Msimu wake wa tatu Mamelodi alicheza mechi 25 katika michuano yote. Umeona na maisha ya CAF Champions League, sio kombe la shirikisho. No, kwenye kombe la shirikisho la ndani namaanisha kombe la FA. Wao wanaita Nedbank.
FA Nedbank.
Yes, alicheza hizo mechi, lakini ule msimu uliofuatia sasa alipata majeraha mabaya sana. Yale majeraha yakampoteza kiasi kwamba mpaka msimu unaisha akacheza mechi 5 tu. Msimu ulivyoisha wakala wake akaamua, akaona sasa pale Mamelodi imeshatoa kina Cupido, kuna mabeki wengi wengi wameshaongezeka. Kekana, Grant Kekana ambaye baada ya yeye kuumia, yani hii ndio yeye ndio chanzo cha Grant Kekana kuwa mlinzi wa kati. Yule mlinzi wa Mamelodi yule ambaye watu wengi wanamfahamu sasa anacheza hadi Bafana Bafana kama mlinzi wa kati. De Reuck baada ya kuumia, Rhulani Mokwena akaona hamna mtu mwingine wa kumtengeneza, akamchukua Kekana, alikuwa nazima kati namba 6, rudi ucheze hapa.
Akamshusha chini.
Yes, kucheza pale ameclick, amekuja Hugo Broos amemtengeneza hadi leo hii. Kwa hiyo huyu mpaka anakuja kupona hana uhakika tena wa kucheza kikosi cha kwanza. Akaomba kutoka, akaenda Israel nakumbuka. Alipoenda kule mambo yakuwa mazuri kwake msimu ulioisha huu. Amecheza mechi 4 tu. Kwa ukiangalia ndani ya miaka miwili De Reuck amecheza mechi chache, amecheza mechi 9 tu. Yes. Lakini akiwa kwenye fitness level yake ya juu ni mchezaji mkubwa, kwa sababu mtu kucheza Mamelodi, yani kucheza klabu kama Mamelodi tu, hata kama utakuwa huna uhakika wa kwanza sana, wewe ujue ni mchezaji mwenye kipaji na mchezaji kiwango cha juu. Nakumbuka Simba amesha kumchukua mchezaji anayekaa benchi Mamelodi muda mrefu, Luis Miquissone nakumbuka.
Yes, nakumbuka.
Lakini alipokuja Simba alifanya nini?
Aliuwasha.
Aliuasha. Kwa hiyo hata huyu kama asipopata majeraha, nipo hapa nakwambia ataonyesha performance kubwa sana.
Kwa Simba wamepata mali.
Yes, kutumii miaka 29 kwa mlinzi asipate majeraha, Simba amepata mchezaji mzuri.
Na unapitisha moja kwa moja kwa maana ya kwamba Fadlu Davids amehusika kwenye kuhakikisha huyu jamaa anapatikana.
100%.
Dunia hiyo kaka. Dunia hiyo.
Sawa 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 sawa. Bwana 100%. Na kuna mtu mwingine anahusishwa naye pia anaweza akamchukua nafikiri kwa mkopo, Thapelo Maseko.
Anaweza kaja Simba pia.
Mchezaji bora wa African Football League. Yes, aliwasha moto sana na Tetesi zinasema hiyo deal inaenda fresh. Kwa sijui kashangaa Thapelo Maseko naye amevaa jezi ya mnyama msimu ujao kama mambo yatakuwa fresh.
Ya mnyama.
Ya unajua timu zetu saizi zina bahati, yani zimeshakuwa na majina makubwa.
Yes.
Kwa hiyo ni rahisi kumpata mchezaji.
Ligi kama imeimprove watu wanaona.
Ligi imekuwa japokuwa ina ujinga ujinga mwingi ambao tukiuacha tutafika mbali zaidi.
Kama
Yes. Na huu ujinga tutauacha kama itatokea ligi ya Kenya nayo ikaibuka ikawa hivi.
watu wanajua tulie sasa.
Tuanze kukimbizana. Tutatulia.
Bwana MWAYOMBO, kuna hili pia la tunasema Jonathan Sowah, yaliimbwa mengi bwana, hana nidhamu huyo, Young Africans wanamtaka yeye na engineer wanaitana baba. Ally Kamwe akasema yule mimi ni baba mdogo, ni mtoto wetu, lakini Simba pia wamepita naye. Jonathan Sowah unamuona kweli akienda kuwalipa Simba Sports Club pamoja na kuhusishwa kwamba yeye na Young Africans ni damu damu?
100%. Yule sio shabiki wa Yanga unajua. Unajua watu wanachosahau kitu kimoja. Hawa wachezaji wa kigeni wanavyokuja hapa sio mashabiki wa Simba au Yanga.
Hawana mapenzi.
Wanakuja kufanya kazi. Na ndio maana mwisho wa siku akishajitengeneza amekaa kwenye njia. Kwani Mayele si alilazimisha kuondoka Yanga?
Yes.
Si aliwalazimisha, aliomba bwana mimi nataka kuondoka.
Yanga wanamtaka yeye, anasema mimi naondoka.
Wanaangalia maisha. Na ndio maana hata leo Mpanzu anawagomea Simba, amewasha moto lakini hakuna vitu vyake anavitaka. Kwa nini? Yaani wenzetu wamekuja kufanya kazi. Sisi wachezaji wetu ndio wanaweza kaleta mapenzi. Anakaa kwenye timu kama Simba, haimpe pesa zake mpaka akasema na nahodha alopita anakwambia bwana mimi nilikuwa nadai sijui shilingi ngapi. Lakini angekuwa mwingine angeshaliamsha kitambo.
Angetulia zake achezi, yuko nyumbani, nataka hela yangu.
Angetulia zake, ametulia. Anataka nataka ila, lakini sasa wenzetu wamekuja kufanya kazi. Sowah, yani usajili Simba kumsajili Jonathan Sowah, wamesajili magoli ya ubingwa. Amini nakwambia.
Amesajili ndani ya ligi na hata kimataifa.
Magoli ya ubingwa. Yes, Jonathan Sowah ni monster kwenye penalty box. Kwa zile nafasi ambazo zinatengenezwa Simba, kwa mikimbio yake ya kupenda kukaa kwenye eneo sahihi kwenye box, atawaua sana. Jonathan Sowah ni monster. Amini nakwambia. Simba wamesajili magoli ya ubingwa ambayo msimu uliopita waliyakosa. Kwa sababu nitakukumbusha mechi na Coast, Ateba alikosa magoli mengi sana.
Kumbuka kuna moja waligongana ile na mwenzie.
2-2 kaisha. Yes. Mechi ya Fountain Gate, Ateba alikosa magoli pia, pointi 4 hizo. Mechi na Azam, washambuliaji wa Simba walikosa magoli, wangetumia hizo nafasi. Leo hii tungezungumza nini mimi na wewe hapa? Si tungekuwa tunazungumza pengine Simba imechukua ubingwa hata angefungwa na Yanga nje ndani. Yes, Simba wamepata mshambuliaji bora sana. Jonathan Sowah akituliza kichwa chake, hakuna mshambuliaji ligi kuu ya NBC anaweza kumgusa.
Young Africans walikuwa na asilimia kubwa za kumchukua Jonathan Sowah, lakini wameachana naye, wamepita na Andy Boyeli. Ukimtazama Andy Boyeli na Jonathan Sowah, unadhani Young Africans hapa kweli walistake kumuona kuachana na Adila Sowah?
Jonathan Sowah ni zaidi ya Andy Boyeli. Amini nakwambia. Isipokuwa Jonathan Sowah discipline yake tu. Lakini kwa mimi yani kwanza kwa rank size bado nitamweka juu Jonathan Sowah.
Discipline, wanasema discipline matters kwenye football, kwenye swala kwa mtu kipaji kukiendeleza na kufanya vizuri.
Mimi nafikiri Simba wameona hilo. Unatengeneza tu njia ya kumbana yule asiweze kukusumbua. Inawezekana kabisa. Jonathan Sowah akitulia, amini nakwambia atafanya makubwa Simba. Akitulia.
Lakini nakumbuka alimshinda Bernard Morrison pamoja na kipaji chake chote, alikuwa ni mtundu mtundu sana nje ya uwanja, ndani ya uwanja anasumbua.
Sasa unajua utofauti wa Sowah na Morrison.
Morrison.
Morrison na kwanza akicheza mechi 14 kwa msimu ni nyingi. Huyu ana uwezo wa kucheza hata mechi 30, 40.
Ikaja anaweza kucheza mechi 21 akazingua.
Yani yule hawezi kucheza mechi mfululizo Morrison. Huyu mechi anacheza, ila ni mtu wa kupaniki paniki na matukio yake mengi ni ya nje ya uwanja pia, atatukana mashabiki, atafanya nini. Hivyo ni vitu vya kumtengeneza. Unakumbuka ile mechi Fadlu Davids aliongea naye muda mrefu sana.
Nakumbuka.
Yani maanake alimkubali, yani hakufunga goli kwenye ile mechi ya hapa, lakini akaona huyu mshambuliaji ana kitu huyu.
Alielewa.
Huyu naweza nikafanya naye kazi. Mimi naamini Fadlu Davids amependekeza, yani ule ni usajili ambao umependekezwa na Fadlu Davids mwenyewe, Jonathan Sowah. Kwa sababu wameona tunaweza tukaenda kuhangaika kutafuta washambuliaji wengine huko, wakati tuna mshambuliaji hapa ndani ambaye alicheza dakika 1192 sawa na mechi 13, amefunga mabao 13 ndani ya mechi 13, dakika 1100, dakika 1128 alicheza.
Kumbe tunaye hapa hapa ndani. 13.
Kwa nini usimsajili? Ni jambo zuri. Mimi naamini Simba wamepata kila striker. Ndio maana nimekuambia hapo mwanzo wamempata mshambuliaji wa kuwafungia magoli ya ubingwa. Yes.
Simba Sports Club.
Yeah.
Isije katokea yale bwana, amecheza na Yanga kidogo akakosa magoli, utasikia alisema bwana baba yake ni engineer.
Ajiandae sasa.
Hawakawii watu wa Simba.
Kawaida. Sio Simba tu, hata Yanga ikionekana hivyo tu.
Simba na Yanga zina hizo tabia.
Kwa sababu si mimi mwenyewe nikiongea ukweli hapa, kama jana nimeitoa historia ya Mpanzu hii. Watu wananiambia umetumwa na Yanga wewe, umelipwa. Sema umelipwa shilingi ngapi? Wananiambia.
Hawataki kusikia ukweli.
Watanzania hawapendi ukweli. Simba na Yanga hawapendi ukweli.
Bana kuna yes, nisikukatishe hapo.
Yaani Simba na Yanga hawapendi ukweli. Ukiwaambia ukweli, amini nakwambia Rama, yaani wewe ukisimama kwenye kuongea ukweli na haki, Tanzania unachukiwa.
Wanakuchukia.
Yes. Wewe fuatilia watu wote wanaoongea haki, wanaopenda kunyosha, wapo kwenye haki, wanaonekana ni wachonganishi.
Wakorofi hao.
Lakini ili mpira wetu sogee, inabidi hivi vitu viwe wazi. Wenzetu washapiga hatua kubwa. Haya mambo yanakuwa wazi tu.
Ni nyeusi sema bwana hapo kuna hivi.
Yes. Hapa hivi, hapa hivi. Hiyo inasaidia kutengeneza maendeleo.
Sawa bana, tuzungumze na hili. Simba Sports Club pia siku za nyuma hapo pia amehusishwa pia na Alassane Kante na ikisemekana ni tayari wameshamsajili kwa sababu ya pia kauli za Ahmed Ally akiulizwa afisa habari wao. Unaona kabisa majibu yake yanaonyesha mwelekeo kwamba yes, Alassane Kante ni mwekundu, na hata yeye mwenyewe pia niliona kuna viashiria hivyo. Kwako wewe ni usajili wa namna gani kwake Alassane Kante, kiungo wa katikati?
Huyu ni central midfielder ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Anacheza kama style ya Ngoma ile ile, isipokuwa huyu ana kasi. Na vile vile anamzidi Ngoma kwenye kuzuia zaidi, kwa sababu unajua huyu ukifuatilia katika zile mechi 72 alizoichezea ile timu ya Bizertin kule Tunisia, kuna mechi amecheza kama mlinzi wa kati, kuna mechi amecheza kama kiungo wa ulinzi, kuna mechi amecheza kama central midfielder, kuna mechi amecheza kama namba 10 attacking midfielder. Ina maana nafasi zote hizi ana uwezo wa kucheza. Kwa hiyo to me Simba wamefanya usajili mkubwa, wamepata mtu sahihi sana ambaye naamini ataisaidia timu. Msimu uliopita walisajili viungo wawili, wote hawakuklik kwenye mfumo wao. Msimu huu Fadlu Davids amepewa wachezaji ambao wanawataka yeye. Hata kuwa na, yani msimu ujao akizingua tu watu watamla kichwa. Yes. Kwa mimi naamini huyu ni mchezaji mzuri kwa sababu nimeangalia style yake ya uchezaji, ana uwezo pia wa kuunganisha timu wakati naenda kushambulia. Sasa akicheza labda akagoma akacheza kama kiungo wa ulinzi, huyu akawa kazi yake anafanya kazi ya kuiunganisha timu, Simba itakuwa bora sana eneo la katikati ya uwanja kama ataperform. Sisemi itakuwa bora kama asipo perform.
Kama ataperform
Kama ataperform, yani ile performance aliyotoka nayo kule akaja nayo hapa, Simba watakuwa wamelamba dume. Lakini kama ile performance aliyokuwa nayo kule akaiacha kule kule Tunisia, basi Simba watakuwa wameumia. Lakini simwombei hivyo. Natamani kumuona anakuja kuonyesha uwezo mkubwa ndani ya ligi ya Tanzania ili kuifanya ligi ya Tanzania pia iwe popular Senegal. Unajua Ivory Coast ligi ya Tanzania inafuatiliwa, najua tayari kwa wachezaji wengi wana shine hapa. Lakini Senegal bado ni nchi za mpira hizi. Kwa hiyo naamini anakuja kufanya makubwa ambayo yataisaidia Simba. Huyu miaka 3 Msimbazi tayari.
Alassane Kante.
Yeah.
Bana, kuna hiki ambacho mara nyingi inatokeaga. Nikiona usajili kama hivi kipindi cha usajili, watu wanasifiwa ni wazuri, ni wazuri, lakini yule ambaye alikuwa ni mzuri kwao inatokeaga mara nyingi akijaga Tanzania unashangaa ghafla anapotea. Hii inasababishwaga na vitu gani? Ni pressure za nje, mashabiki jinsi walivyowakuza, ama kuna namna nyingine za nje ya uwanja kama ambavyo tunajuaga?
Unajua mpira mchezaji kufeli sio pressure tu, no. Anaweza akaja labda kucheza Simba, type wanaocheza Simba haimfai, hawezi kufanikiwa.
Sometimes ni style of playing ya timu husika.
Nikukumbushe kitu. Joshua Mutale mwanzo wa msimu style iliyokuwa anaicheza ilikuwa inakataa kwenye mfumo wa Fadlu.
Ndio maana alikuwa anaonekana tumepigwa hapa, watu wanaanza kulalamika nini.
Hajui chochote. Amepigwa. Lakini kocha nakumbuka aliulizwa, alisema nitajaribu kumtengeneza. Baadaye Mutale kabadilika.
Ikawa hatari.
Akaanzia kwanza kwenye mechi za FA zile nakumbuka. Anagusa, anaachia, anakimbia kwenye njia, anagusa, anaachia, anaachia.
Anaondoka anachukua nafasi.
Naye akiona mmeka kwenye njia na wafuata na wafuata, anagusa 1 2, akawa anacheza 1 2. Baadaye sasa akatengeneza combination nzuri sana na Elie Mpanzu.
Nakumbuka.
Akamweka Kibu Dennis nje. Yeye Mpanzu aua na Mukwala, ikawa sasa Simba inapoenda kushambulia unaiona hii Simba ya moto.
Ya moto hiyo inaondoka.
Watu wote waliokuwa wanamcheka wakaanza kuimba jina lake. Football ndio ilivyo kaka. Yaani football kuna wakati mtu asipokuwa kwenye mfumo sahihi hawezi kufanikiwa. Ndio maana wenzetu hasa Ulaya wanafanikiwa sana. Kwa sababu gani?
Ndio.
Wachezaji wengi wanaowasajili wao wanafiti kwenye mfumo. Hayo mambo mengine utakuja uzingue wewe. Ndio maana unaweza kuona wanasajili wachezaji wengi, labda madirisha matatu mangapi, baadaye wanakuja kukosea labda mmoja wawili, lakini baadaye wanaweza kawatengeneza wakaja wakakaa kwenye njia. Kwa hiyo sio pressure tu inamfanya mchezaji apotee, ila umeenda sehemu sahihi.
Mimi Rodrigo Kosi nilipomsikia anaongea, nilimuona ni mchezaji mwenye akili sana. Alisema nina ofa nyingi za timu kubwa. Simba nimeona wanani DM sana. Lakini mimi na watu ambao wananisimamia tutakaa tuangalie ni timu ipi inanifaa.
Kocha wa Yanga huyo.
Rodrigo Kosi ni kiungo ambaye Simba amemtumia ofa, ni kiungo wakati naye ambaye Simba amemtumia ofa.
Rodrigo Kosi. Yes.
Umeona?
Bado huyo.
Ba huyo bado. Kwa hiyo sasa mpaka yani yule amepokea, angekuwa mchezaji mwingine pengine angesema bwana tukubali hiyo ofa ya Simba, lakini yeye wao wanataka waangalie nini? Wanataka waangalie, je, akija Simba atafiti kwenye mfumo wa Simba, au akija Simba atapata mafanikio, au akienda labda timu nyingine ambazo zinamhitaji atafanikiwa. Kwa hiyo wenzetu wakati mwingine wanaangalia huyu mchezaji akitua hapa ama akija kucheza hapa atatupa mafanikio, ama huyu hivi na yani mafanikio ya mchezaji yanatengenezwa na watu wanaomsimamia. Nikagundua huyu jamaa anasimamiwa na watu wenye akili sana. Yaani hakurupuki maana kwenye maamuzi. Ili hata ukienda sehemu usianze kulia bwana kwa nini nilikuja huku? No, unachagua bwana hii Simba style yao ya uchezaji wanaocheza na fit. Unakuja moja kwa moja. Yeah.
Bana, tumzungumzie kidogo Romain Folz, kocha ya Young Africans. Ukimtizama historia yake, yes, alianza muda mrefu kwenye haya masakata ya ukocha, lakini hana yale mafanikio ambayo mara nyingi tunaonaga watu wanawahitaji kwa timu kubwa. Mara nyingi wanahitaji kocha ambaye kidogo ame-upgrade, ana matukio makubwa, labda CAF Champions League amecheza ama na trophy hata ama amecheza finali, nusu finali, lakini kwa huyo hamna hicho kitu. Young Africans wameitoa mhanga katika hili.
Mafanikio yanatengenezwa. Kwani Fadlu Davids Simba wamempataje? Afu uzuri alikuwa hana cha kutisha, na uzuri Simba wana historia hiyo.
Alikuwa mweupe pia.
Kuna kocha mwingine anaitwa Steven Van Broek. Si walimpa historia wao wenyewe. Leo hii ana rekodi ya kucheza finali ya CAF Champions League. Sasa mimi naamini timu inaweza kumtengenezea mafanikio kocha.
Lakini unamuona wapi sasa akiwa na Young Africans hii ambayo mpira wake ni wa kasi kama vile
Yes. Mimi naamini kama hatabadilisha vitu vingi, akapita njia ile ambayo wameianzisha wenzake, hata kama ata introduce kwenye timu mifumo yake, Romain Folz anaenda kupata mafanikio Yanga. Yaani hapa kuna vitu viwili tunataka tuvijue, mimi na wewe na mtazamaji wa Galaxy.
Galaxy Media? Yes, yeah, iko the same tu.
Sawa. Sasa kuna vitu viwili hapa. Kitu cha kwanza, Yanga ina CV kubwa kuliko kocha.
Kocha mwenyewe
Tena kocha bado kijana yule ambaye anaanza kutengeneza CV.
kama 35 6 hivi miaka yake.
35. Mimi mwenyewe amenizidi miaka michache tu. Umeona? Sasa hebu angalia, Yanga ina CV kubwa, ina robo finali CAF Champions League, ina finali kombe la shirikisho. Yeye kocha hajawahi kufika huko. Lakini Yanga inaweza kumtengeneza kocha akapata hayo mafanikio. Yaani Yanga ile ile akafika pale kwa sababu unajua ile kwenye timu si peke yako, unakuwa na watu wengi ambao wanakuzunguka. Mnashirikiana, mnashauriana. Yanga inaenda Champions League bwana, Champions League huwa tunacheza hivi. Mechi za Champions League huwezi kucheza sawa na ligi. Champions League ukicheza kama unavyocheza kwenye ligi unatoka. Angalia wewe, angalia hata zile timu kali zile ambazo zina wachezaji wakubwa za kila aina, wakienda Champions League wanakuwa na heshima. Kwa nini? Wanajua kule mmekutana mabingwa na wote mna quality ambayo inakaribiana. Kwa hiyo ukienda kichwa kichwa unataka kucheza mpira wa kuvutia, watu wanakutandika tu, wanakutoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kumtengeneza Romain Folz akaipa mafanikio Yanga, akafaidika na yeye, ama anaweza kwenda kuharibu CV ya Yanga na yeye mwenyewe akapotea.
Sasa nataka kusikia kutoka kwako. Romain Folz unamfahamu vizuri Mwayombo?
Yes, namfahamu vizuri.
Wana mashindano ya kimataifa Young Africans kwa upande wa CAF Champions League. Unamuona kweli anakwenda kutoboa ama we hata kama akifeli hutomlaumu, pamoja na kwamba Young Africans na wenyewe malengo yao ni hatua ya makundi?
Yanga hatua yao ni makundi. Kwa mimi kwangu akipeleka Yanga makundi tu inatosha. Akienda robo finali bonus.
Na wewe unaona kabisa Yanga na staili walivyojisemea kwamba sisi hatua yetu ni.
Ni sahihi kwa sababu kuna ukizungumzia kuna timu kubwa nyingi zimefanya uwekezaji mkubwa kuliko wao. Yes. Kuna timu kubwa nyingi zimefanya uwekezaji mkubwa kuliko wao. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya kawaida.
Kwa hiyo wanastahili kwa uwekezaji wao ulivyotizama na kusema yes, Yanga wakifika makundi ndio stage ambayo wanatakiwa.
Ni sahihi. Sasa akaingia makundi, akapangwa kundi moja labda na Esperance. Sawa? Tumetafuta labda akarudi tena MC Alger imechukua ubingwa kule.
Yes, MC Alger yupo.
Ama yes, MC Alger akakaa pale. Hapo akaipo na yeye.
Kachukua USM Alger ama MC Alger?
MC Alger ndo kachukua. MC Alger ndo kachukua. MC Alger yule alicheza na Yanga msimu uliopita, wakaa kundi moja.
MC Alger.
Afu akawepo yeye pale.
Akarudi tena.
Pale kwenye lile kundi wakawa pamoja na mtu mwingine.
Unaona una mtihani tena.
Sasa ikitokea hajafuzu kwenda, utamlaumu Yanga?
Hapana.
Huwezi kumlaumu Yanga.
Unajua hapa kweli kazidiwa nje hapa kabisa kwenye pesa huko.
Huwezi kumlaumu Yanga. Kwani msimu uliopita si alikuwa anahitaji goli moja tu amfunge MC Alger?
MC
Kilitokea nini Taifa? MC Alger alitengeneza nafasi nyingi kuliko yeye.
alimkosa.
Sasa mpira upo hivyo. Yaani wakati mwingine unajua sisi wa Tanzania huwa tunataka mafanikio makubwa wakati ambao sio sahihi. Na ndio maana hizi timu zinapewa pressure kubwa. Leo hii tukianza kuongelea uhalisia, tukisema bwana Utanzania, mfano finali ile ya Simba na Berkane. Tukiwa kwenye Utanzania tutasema Simba anashinda. Ehe. Lakini tukisema kwenye reality, tukiangalia Simba na Berkane tunaona mbona tunaona kwenye mpira inawezekana, lakini tunaona mbona Berkane ameizidi Simba.
Kwenye reality sasa. Hapa vimepishana vipimo. Kwa hiyo ana nafasi kubwa.
Yani Berkane anakuwa na nafasi kubwa, lakini mpira, yes, mpira inawezekana kumfunga yule mwenye nafasi, yani ambaye ana quality ya juu namfunga, inawezekana kabisa, lakini inategemea wameamka vipi.
Sema ukweli uone.
Kwa timu ambayo ina wachezaji wakubwa itabakia kuwa timu kubwa tu. Yes. Kwa hiyo mimi hizi timu zetu za Tanzania siziweki kwenye level ya juu kama ambavyo watu wanaziweka. Ni timu ambazo zinakuja kufanya vizuri, lakini bado sio tishio.
Ndio kama wanajitafuta katika hiyo engo.
Yaani sisi hatuna tofauti na wale kina FC Porto Ulaya kule, huwa wanajitafuta tafuta, kina Ajax wanajitafuta tafuta, anaweza akajipiga piga akafika hadi nusu klabu bingwa, lakini hawezi kujiweka level moja na Real Madrid, hawezi kujiweka level moja na kina Liverpool na kina Arsenal. Umeona? Hawezi kujiweka level moja na kina PSG kwa sababu anajua wale wamenitangulia. Yaani kuna level wanayo kidogo. Na huyo PSG, mimi piga hesabu uwekezaji wa PSG. Walikuwa wameanza mwaka gani? Zaidi ya miaka 10 iliyopita. UEFA wameipata lini? Msimu huu.
Juzi tu hapa.
Man City walianza uwekezaji 2018, UEFA wameipata 2021, si 22.
22 na.
Yes. Yaani nusu tu walikuwa wanaitafuta kwa tochi. Mpira ndio upo hivyo, unanunua quality players, unaweza una kila kitu.
Kwa sasa hivi kama Yanga wapo kwenye stage sasa, ni kama mtoto anatambaa kwanza asimame.
Yes. Wanajifunza. Wewe unafikiri kwa nini mfano tuiangalia ya Mamelodi Sundowns. Mamelodi yani angalia 2016 walichukua ubingwa.
Na yenyewe imestruggle pia.
Walikuwa na claim fulani ya kina Pestaule kali sana.
Baada ya hapo
Wakapoteana.
wakapotea.
Msimu unaofuata wakafika nusu, wakatolewa kwa dhambi zambi na Wydad. Baada ya hapo wakapotea. Juzi juzi wamekuja wamecheza miaka mitatu mfululizo nusu nusu nusu, mwaka huu wameenda finali. Maana yake mwakani sasa inabidi waulize ubingwa.
Ubingwa utafute uko wapi?
Sasa ile inatokana na nini? Wale Mamelodi wangeanza kufanya vizuri ile miaka ya 90 Champions League, wangekuwa majiant kwa quality walionayo na kwa wachezaji, kwa pesa walizonazo. Maana yake wangekuwa wanajua tunacheza hivi. Sasa hizi ndo wao wenyewe wanajifunza. Licha ya kuwa wanajifunza wao, kinachowasaidia wana wachezaji wengi wa kiwango cha juu. Yes, wana watu wengi ambao wamewekeza pesa vizuri, yes.
Wamewekeza pesa vizuri.
Lakini nao wanajifunza. Yani bado hawawezi kumfikia Esperance ama Wydad.
Na wenyewe pia hawana garantia moja kwa moja kwamba sisi ni mabingwa.
Yes. Yani Wydad ukichukua kile kikosi cha Mamelodi ukampa, hawamuhusi watu wote hapa Afrika.
Wanapigwa pigwa mtu ovyo tu.
Yes. Anajua njia ya kucheza. Kwa hiyo hata Mamelodi anajifunza. Na ndio maana nisheki kuwasikia ilikuwa kama misimu miwili iliyopita walisema wao wanajua sana kucheza na Waarabu, ila bado wanajifunza mbinu ya kuwatoa. Lakini sisi tunaona kama wanaona lakini wao wanasemaje?
Ize tu hao kwamba tukija tunawapiga.
Sisi wale tunawaweza. Yaani wale kwenye kucheza tu sisi hawatuwezi. Watatuvizia, watafanya nini? Lakini bado tunatafuta mbinu ya kuwatoa. Kwa hata sisi timu zetu zinatakiwa kuendelea kufanya uwekezaji, bado zipo kwenye stage ya kutengeneza ufalme kwenye mpira wa Afrika kaka.
Kaka, mimi nimemaliza.
Yeah, imeisha hiyo kaka.
Shukrani sana.